Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa mahafali haya, kaka yetu Hersi Saidi, mwananchi mwenzangu, Mheshimiwa amiri wetu wa Jasuta na shekhe wetu Sheikh Juma Poli, mwalimu wangu Sheikh Hamid Abdallah, mwalimu ambaye umenifundisha kwa hakika mustalahul hadis, Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi wa shule hii Alhaji Mawinda, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa halmashauri kuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mashekhe mliopo hapa, namuona shekhe mwenyekiti wetu wa Kinondoni wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Shekhe Majaliwa, lakini naona watu wengi wamehudhuria hapa, timu ya Saigon na wengine, siwezi kuwakumbuka wote, wazazi wenzangu. Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha nami kuhudhuria katika mahafali haya. Nakumbuka shule hii nilihudhuria miaka mingi kidogo, nikapotea hapa katikati. Lakini nilipopata mwaliko huu mara hii na nikapata nafasi, na hasa kilichonisukuma pia niliposikia mgeni rasmi ni wewe mwananchi, angekuwa mwingine pengine ningepata shida kidogo. Kwa hiyo nikasema nitakuja kukuunga mkono, na mwenyekiti alisema wengi katika shule hii ni wananchi wa Tanzania. Ni jambo jema, athari yako inaonekana. Na kwa nini isiwe hivyo? Wakati vijana wetu wanataja rangi hapa, vijana wetu wakati wanataja rangi, kuna rangi ile moja ambayo ilitakiwa itajwe zaidi, ni ile ambayo iliyotajwa ndani ya Qur'an, safra faqi'u launuha tasuru nadhirin, ni rangi ya njano ambayo imeiva kweli kweli, inawafurahisha watazamao. Lakini Mwenyezi Mungu pia rangi ya namna hiyo pia aliitaja kule peponi, inayoendana na hiyo, wayalbasuna thiyaban khudra, kwamba hata kule peponi watu watakuwa wanavaa rangi za kijani. Siku ya Kiyama Ibilisi pekee ndio ataonekana amevaa joho jekundu. Hiyo imethibiti, wal iyadhu billah, sio vazi la watu kuvaa, ni safra faqi'u launuha tasuru nadhirin. Hiyo ni Qur'ani ikisifia rangi ya njano. Almuhimu, mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana, nimefurahi kuwa na wewe. Mimi kubwa niipongeze Jamaat Ansaru Sunna kwa uwekezaji huu mkubwa wa shule yetu hii ya Ansar Islamic Primary School, ambayo leo nimeshuhudia vijana wakifanya vitu ambavyo ni vizuri, wameonyesha mambo mazuri, na Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Bila shaka hii ni kazi nzuri ambayo imefanywa na walimu wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yeye mwenyewe katika jumla ya majina yake huwa al-Alim. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mjuzi tena mjuzi sana. Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena mjuzi mno. Na sehemu ya elimu hiyo akaitoa kwa viumbe wake akiwemo mwanadamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asiyoyajua. Na ili mwanadamu aweze kumudu mazingira yake ya maisha, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu alimpa elimu. Tunaona ndani ya Qur'an baada ya kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, ili aweze kumudu kuendesha ulimwengu huu, kitu cha kwanza alimpa elimu. Wa allama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Asma, al-asma, asmaul musammiyat, majina ya kila kitu chenye kuitwa, hiki ni kadha, hiki ni kadha, hiki ni kadha. Akafundishwa Adam alayhi salatu wasalam. Na manabii wote baada ya utume, kilichofuata ilikuwa ni elimu, walifundishwa ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye wahi wake wa kwanza, ujumbe wake wa kwanza, Mwenyezi Mungu alimwambia iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Aliambiwa asome, tena asome kwa jina la Mola wake ambaye aliyeumba. Kwa maana kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anatakiwa akisomee, akifanyie research, akipatie faida katika maisha yake ya dunia. Kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sisi katika Uislamu tunatakiwa tutafakari juu ya kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Tafakkaru fi makhluqatillah wala tatafakkaru fillah. Tafakarini juu ya alivyoviumba Mwenyezi Mungu, mkitafakari, mkavifanyia research, mkavisomea, mkavijua sawa sawa, vitawaletea faida. Lakini msitafakari juu ya Mwenyezi Mungu al-Khaliq, mkaanza sasa kumfikiria Mwenyezi Mungu alivyoumbwa yukoje. La, nyinyi mkitafakari juu ya viumbe wake, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, katika kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu ukitafakar kitakujulisha, utaona kwamba kweli Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ukitafakari juu ya macho yako mawili, ukitafakari juu ya masikio yako namna yanavyosikia, ukitafakari juu ya mdomo wako unavyofanya kazi, viungo vyako vyote, ukitafakari juu ya viumbe mbalimbali alivyoviumba Mwenyezi Mungu, ukatazama jua na mwezi, ukatazama bahari na milima na mito, ukautazama moto huu unaoutumia, katika kila alichokiumba Mwenyezi Mungu, mienendo ya usiku na mchana, katika kila alichokiumba Mwenyezi Mungu, tadullu ala annahu wahid, kitakujulisha kwamba aliyeviweka hivyo, aliyevitengeneza ni Mwenyezi Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Tutafakari juu ya kila kitu, na hiyo ni elimu. Kila kitu ukakifanyia research, ukakitafuta. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu twende mpaka ila al-afaq, katika anga za juu. In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Hata mkienda mkiweza, nendeni huko mbinguni mkafanya research. Mungu katoa ruhusa ili mjipatie faida na muweze kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba al-ilmu hayatul Islam, elimu ndio uhai wa Uislamu, na pasina elimu Uislamu unapoteza uhai wake. Sasa kazi inayofanywa na Ansar Islamic Primary School ni kazi ya kuwatengeneza watoto wetu wawe na elimu nzuri, watoshe katika ulimwengu wa dunia. Maisha bila elimu ni sifuri, hayapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza jambo hili la kutafuta elimu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, ala kulli muslimin, imekuja kwa nakira, kwa kila Muislamu awaye wa kiume na wa kike ni lazima asome. Tena Uislamu haukubagua kwamba labda Mtoto wa kiume asome sana, wa kike asome kidogo, kama ulivyo mtazamo wa leo. Hapana, wote wasome kwa viwango vinavyofanana. Ala kulli muslimin, kusiwe na kizuizi cha kumfanya mtoto wa kike asiendelee na elimu kwa sababu ya jinsia yake. Maana yake ziko fikra za kuwafanya watoto wa kike au jinsia ya kike kuwanyima haki ya kupata elimu kwa sababu ya jinsia zao, kama walivyofanya huko watu wabaya, waliwanyima elimu kwa sababu ya jinsia zao, bali waliwanyima hata haqul haya, ile haki ya kuishi. Waliwaua watoto wa kike kwa sababu tu ya jinsia zao. Ni dhulma kubwa. Ukisoma halatul arabi qabla alislam, historia ya Waarabu kabla ya Uislamu, utaona namna gani mtoto wa kike alinyimwa haki ya kuishi kwa sababu ya jinsia yake, alinyimwa haki ya kurithi kwa sababu ya jinsia yake, alinyimwa haki hata ya kushirikishwa. Yani ndani ya nyumba mtoto wa kike hashauriwi, haitwi katika mashauri. Huo sio Uislamu. Mtoto wa kike na watoto wa kiume wote wanaitwa katika mashauri na wote wanashirikishwa, wana haki sawa, na katika elimu pia wana haki sawa. Kwa hiyo almuhimu kwamba katika mahafali haya matukufu tunaona kwamba kazi inayofanywa na Ansar ni kazi nzuri na ni kazi ambayo niwapongeze sana wazazi, na hasa mwenyekiti Alhaji Mawinda, na sijui umekwenda haji au unajiita tu kwa kazi nzuri ambayo inayoendelea katika shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache ni kushukuru sana kwa hudhuri yako. Sisi mengi tunataraji kuyasikia kutoka kwako, na nimefurahi sana kuhudhuria hapa kuwaona walimu wangu wengi. Nyinyi Ansar mmenilea na mmenifundisha. Ansar wamenilea na kunifundisha. Mimi karibia walimu wangu wengi wanatokana na Ansaru Sunna. Wamenifundisha, wamenilea, maalumati mengi ambayo tumeyapata kutoka kwao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu uwepo wangu hapa kuwaona mpo, na Mwenyezi Mungu wazazi awapambe katika kila kheri na wawezesha kusimamia watoto hawa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.